Yote anaingia mwilini mwangu haya. Yaani nikawa siamini amini, nikaenda ofisini. Ofisini nikamwambia mchaji wangu, mkiniona sipo ofisini ujue nimeambiwa nina corona. Nikamwonyesha yale madawa. Akaniambia, dada, mimi sikukubali. Mbona madawa ni mengi sana? Hebu tafuta daktari mwingine usije ukayakubali hayo madawa kuyatumia. Basi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamwambia mume wangu, hapa nimepewa hizi dawa zote, niambiwa na corona. Basi nikaambia lakini nimeshauriwa nitafute daktari mwingine. Nikatoka nikaenda tukampata daktari mwingine nikaenda. Nilipofika kule nikamwelezea daktari naumwa 1 2 3. Daktari akaniuliza, hayo tu ndo nayoumwa? Nikamwambia ndio daktari, naumwa haya, na labda tu nikwambie nilienda sehemu fulani nikaambiwa mimi nina corona. Daktari akaniambia, mbona unavyoumwa ni vitu vya kawaida, hauna shida nyingine? Nikamwambia sina shida nyingine yoyote. Akaniambia uhitaji watoto. Nikamwambia kweli nahitaji watoto, lakini mimi kilichonileta hapa ninaumwa na nimeambiwa nina corona. Akaniambia ngoja tupime basi. Akapima vipimo vyote akasema mimi sioni kama unaumwa chochote, naomba urudi tu nyumbani, sioni kama unaumwa na hizo dawa sikushauri uzitumie. Basi nikarudi nyumbani na kweli sikuzitumia hizo dawa. Nikakaa, baada ya muda fulani nikawa naendelea tu kuumwa. Lakini nikajiuliza, au yule daktari wa mwanzo yuko sahihi nini? Mimi nikiendelea kuumwa nitaenda kuchoma hizi sindano. Basi wakati nawaza hivyo, siku hiyo usiku nikaota Mungu ananisemesha kwamba mimi ni mjamzito kabla hata sijajua. Na siku hiyo mwenzangu alikuwa anaumwa sana. Akaniambia mbona naumwa sana leo? Wakati ameniambia tu anaumwa sana, tukawa tumelala. Nimelala hivi nikasemeshwa kwamba naambiwa mimi huyu anavyoumwa mwenzio ni kwa sababu wewe ni mjamzito na kuumwa huko anakusaidia wewe. Basi nilipoamka nikamwambia mimi ni mjamzito na unavyoumwa ni wewe unanisaidia mimi kuumwa, itakiwa niume mimi. Kabla hatujajua hata hatujapima. Basi tukaliamini tu hilo neno, tukasema basi namwamini Mungu katika hilo. Na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Namshukuru watumishi wa Mungu sana sana sana. Ukiwa na jambo lolote jamani, usisite kuwashirikisha watumishi wa Mungu, maana kwa kweli ibilisi yuko, yani ana mitego ya kila namna kwa kweli. Nawashukuru kanisa kwa upendo wenu, mmekuja kuniona, mmekuja kutembelea kanisa, viongozi, idara ya mama. Mungu awabariki sana.
Amen. Tumuongezee Mungu makofi. Unaona shetani alivyojaa hila. Alitaka wachome mashindano ya COVID, vitoto viangamie. Mungu anazungumza. Wengi ukiwaambia Mungu anaongea hawaelewi. Naona Mungu anamsemesha hali hii kwa sababu wewe ni mjamzito. Mwingine anaumwa hali hii anakusaidia. Jamani, Mungu yupo. Mungu yupo na Mungu anaongea na Mungu anatoa majibu. Leo ana watoto wawili mapacha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi namshukuru Mungu kakaangu kwa kufunga ndoa, na mengine nishamwambia Mungu ni hilo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, mimi nimetoka Misri. Nilikuwa naitwa Samira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi nipo Kanani. Naitwa Sara Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa neema hii ya kuokoka. Kusema kweli, sijawahi kufikiria katika maisha yangu nitakuja kuokoka. Kwanza ni kitu ambacho kilikuwa nyuma sana kwangu, hata kwa familia yetu pia. Lakini namshukuru sana kaka Diki, niseme Baba Moze, mtumishi, Mungu mwenyewe naona alimpa neema, akasema nenda kamuokote huyu mtu ameshaangamia, yuko ndani ya mashimo, mpeleke Pale kwenye Mungu wa kweli, kwenye mabati. Kwa mchungaji baba yangu wa kiroho Samueli Mapunda. Namshukuru sana, Mungu aendelee kumweka na aendelee kumpa maisha marefu, aendelee kutuokoa watu kama sisi tuliokuwa kwenye makaburi wakati tukiwa wazima. Nashukuru sana, naomba mnipokee na hii tabasamu mnaiona kanipa Yesu, maana sasa hivi natabasamu kutoka rohoni. Zamani nilikuwa sitabasamu hivi, maana nikitabasamu kama nalia. Pia namshukuru Mungu amenipa zawadi mbili. Amenipa zawadi ya kutabasamu kutoka rohoni nikiwa na furaha, na amenipa kulia kutoka rohoni nikiwa kwenye maombi. Kwa hiyo zawadi hizi mbili kwangu mimi ni bora zaidi kuliko magari wala sijui kitu gani cha dunia. Kila ninapotembea nikisikia, yani naona tu uwepo, yani roho yangu ina furaha muda wote. Kwa kweli ninamshukuru Mungu hapa kwenye mabati kwa baba yangu Samuel, maana nimetembea kweli makanisa mengi, ila nimekuja kumuona Mungu hapa jamani. Nina ushuhuda mwingi, siku ya shuhuda yangu nitaongea mengi, maana katika 100% mambo yangu yote niliyoyaomba nimefanyiwa 80%. Mungu amenijibu, tena amenijibu kwa kishindo. Kwa hiyo 20% najua imeshajibiwa, bado tu kupokea. Kwa sababu nina imani naye na nina imani ninayemwamini, na hakika yamekuwa yote. Jamani, mnizoee, maana sasa hivi natabasamu kila wakati. Na leo nina shukurani. Juzi tulikuwa tunaenda kwenye mkesha, nilimwambia baba nitawaleta watoto wangu. Nina mtoto wangu mdogo amemaliza la 7 mwaka huu. Yeye ndo alikuwa kiongozi wa dini pale nyumbani, yani amesoma kuliko babake, kuliko mama yake, kuliko shangazi zake kwenye dini yetu ya Muhammad yo. Yeye ndo alikuwa anatuongoza, yuko elimu ya juu kwa sababu shule yake anayosoma anasoma shule ya dini. Kwa hiyo pale nyumbani sisi wote tukianza swala, yeye ndo alikuwa kiongozi wetu. Lakini Mungu amenitendea mema juzi, nimeenda naye kwenye mkesha. Tena alikuwa ananiambia mama twende, mimi niko tayari. Nikamchukua na dada yake amemaliza chuo, alikuwa chuo Dodoma, amemaliza juzi. Nikamchukua nikaenda nao kule. Wakati naondoka naenda namwambia Mungu, naenda kuwapeleka watoto wangu kwenye madhabahu yako. Naomba leo ukanifanyie kitu ambacho sijawahi kukiona. Basi tumeenda kule katika maombi. Wakati mimi naomba sasa, nimeomba, naanza tu nikawa naombea Mungu aguse watoto wangu. Mungu aguse, nimewapanga hapa mstari wote wawili. Nikamwambia ni Mungu aguse watoto wangu, yani waguse, wafanye hichi, sijui matokeo yao ya mitihani nini. Nikaanza kuomba. Nikabadilika, nikaanza kunena kwa lugha. Wakati nanena kwa lugha, namwangalia mtoto wangu sasa yule mdogo, anaomba mpaka kichwa kinaruka juu, anarusha nywele zake ndefu sana. Anazirusha nywele hivi anaruka, amepandisha mapepo ni sana, namchungulia hivi. Namsikia yuko Yesu kwa jina Yesu, nikasema huyu anaomba. Basi nikawa naendelea kuomba. Kila nikimwangalia sasa jasho linamtoka, anaomba, anaomba. Kaja mchungaji kutoka kule mbele, anakuja kumshika, kumwekea mkono kichwani. Akawa anapiga mikono yake hamuoni mpaka akashika ile mic. Sasa anakuja kushuka, kumbe mchungaji ndo amekaa sasa, anakubali kuombewa. Sasa tumetoka tunarudi hapa, tumeshuka kwenye gari hapa. Tunaanza kuondoka nyumbani, anasema mama, yani leo nina furaha sijawahi kuiona toka nizaliwe. Nikamwambia furaha ya aje, niambie. Akasema ni mama, leo nimeomba. Nimeomba leo, nimeomba kila kitu. Nimeombea watu wote. Yaani nilienda pale na maombi, nilikuwa na maombi yangu tu ya kufaulu mtihani na kupona matatizo yangu ya ndoto mbaya. Lakini nilipofika pale nikasikia yale maneno ya mchungaji anasema ukiwa ukatae, ukiwa kataa ukoma, sijui nini, maneno yale yote. Nikaona nimepata maneno mengi ya kuomba. Nimeomba mpaka nimechanganyikiwa, nimeomba kweli. Kwa hapa ninapokuambia mama, roho yangu nyeupe haina doa. Yaani ana furaha njia nzima ananihadisia. Tulipofika nyumbani anawaamsha wenzie, kawaamsha mama zake, wajomba zake leo. Yaani leo na furaha. Leo na furaha, naambia sasa hivi saa 10 tulale. Kesho ndo tutahadisia vizuri. Mama mimi sina usingizi. Siwezi Kulala, yani leo na furaha ya ajabu, na furaha ya ajabu. Kwanza nikamwambia basi acha sisi tulale, wewe endelea na furaha sebuleni. Ngoja sisi tulale. Akaingia ndani akasema haiwezekani hatulali bila kuomba, amka. Hey. Nikaamshwa. Nikamwambia basi haya, mimi kwa sababu nimeshaomba sana, unaona ni sauti imekauka, mimi nashukuru, wewe endelea kuomba. Basi akakaa akaomba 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 mpaka saa 12 asubuhi kumekucha. Ndio tumelala, ndio tukalala. Hata asubuhi ananiambia mama, lini kule kanisani tunaenda lini? Nikamwambia hivi sasa leo Jumamosi hamna, Jumapili. Sasa jana usiku ananiambia mama, hapa dada lazima tuende naye, maana dada yake ndio kidogo ana ukorofi. Dada lazima tuende naye. Asubuhi kaamka, nakwambia amka, leo tunaondoka kanisani. Saa 3 tuwe kanisani. Amka. Amka mimi naenda mkesha, ambia leo lazima twende. Kwa hiyo wamegombana kweli na dada yake, yani mpaka tunaondoka tunakuja huku tunawacha dada yake kule Kanuna. Nimekwambia mimi nenda Ijumaa, wewe si uende. Kwa sababu mama, mimi kuna kitu kinaniambia lazima udada twende naye. Lazima twende naye leo kanisani. Nikamwambia basi mwache, atazoea taratibu. Wewe umeshapona roho yako. Dada yako bado hajapona roho yake. Nikamwambia twende kanisani, tunapoomba tumuombee dada yako naye apone. Kwa hiyo nina amani, nina furaha, yani nina furaha kwa sababu nahisi mwanangu kapona. Aliponiambia roho yake haina doa. Anasema nilikuwa nasikia uchungu, nilikuwa na hasira, nilikuwa na kweli alikuwa kisirani kweli. Yaani kisirani wenzee pale nyumbani hawana raha. Lakini anasema ni sasa hivi ni mwana, no, kila mtu nampenda, roho yangu imefurahi, roho yangu nyeupe. Alafu nilikuwa mama, nilikuwa nasema roho yangu itoke mama, roho sio nini, roho yangu itoke bana. Nikamwambia basi umeshapona mwanangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yani huyu Mungu alichonitendea kwa kweli, kuna ushuhuda wangu nakuja kuongea mengi. Nashukuru sana baba, Mungu akuweke sana. Yaani akuweke kwa sababu mimi katika box nilikuwa ndani ya box limepigiliwa misumari likawekwa juu lingine likawekwa kama 7, alafu nikaenda kuwekwa kwenye shimo, nikafikiwa ile shimo alafu kapandwa mti. Ndio mimi hapa. Asante sana.
Ongeza makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu, mengi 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 mengi. Jamani, kwa Yesu raha sio raha. Huwezi kuyaona haya mpaka uwe umetokea mahala fulani. Ndio maana Yesu anasema nalimuita mwanangu kutoka wapi? Misri. Kwa hiyo hao wenzetu wanajua. Anapohadisia mimi najua. Ana muda mrefu hapa, nafikiri mnamjua. Hata kubatiza nilishabatiza siku nyingi. Ila alikuwa bado hajakamilika. Mimi nikasema utakapopona kabisa, yaani wewe mwenyewe, wala sitakushuhudia, wewe mwenyewe utaona. Mwanzo anasema mchungaji, kuna vitu Mungu ameshanitendea, natamani kuongea lakini bado naogopa. Naambia bado hujapona. Ukipona yani wala hii roho ya hofu hamna. Namuona leo mnaona naogopa chochote. Anaongea tu, hata pangekuwa na watu 5,000 anaongea kwa sababu tuna roho ya ujasiri. Bwana asifiwe sana. Ni mengi Mungu ametenda kweli. Mimi mchungaji wenu ninajua shuhuda zake ni ndefu. Na ni kweli alikuwa kazama huko kweli kweli. Sasa mtoto ambaye alikuwa anaongoza kwa kuijua dini kakutana na Yesu juzi. Sasa huyo ndo atawafanya wengine wote wamtambue Yesu Kristo. Kama alikuwa kiongozi kwenye dini, atakuwa kiongozi kwenye ulimwengu wa Yesu Kristo wa kiroho. Basi naomba mgeukie madhabahu uweze kukabidhi kwa Bwana.